Mtazamaji, bwana Mama Khadija Kopa baada ya kuzungumza kwamba yeye hana ukaribu na Mama Dangote, bwana mambo yanazidi kuwa mengi, lakini tayari sasa hivi tunafahamu kwamba Zuchu ameshajifungua na Mama Dangote naye kumbe alikuwa hospitalini. Obviously pia Mama Khadija Kopa naye alikuwepo. Kwa hiyo katika suala la watoto wao, katika suala la kifamilia ambapo linamuhusu moja kwa moja Diamond na bibi Zuchu, hawa wamama nao pia wanakuwepo pamoja. Lakini katika masuala mengine ya burudani, masuala ya starehe, masuala ya furaha, sherehe na vitu vingine kama hivyo, huwa hawashirikiani. Hicho ni kitu ambacho kimeonekana baada ya kuangalia katika ile baby shower ya Zuchu, ni kwamba Mama Dangote hakualikwa. Bwana, hiyo ni kama the way ambavyo katika birthday ya Mama Dangote pia Khadija Kopa hakualikwa. Unaona bwana, unaambiwa kwamba ni hawa ukaribu hawana na Mama Khadija Kopa mwenyewe alishaweka hilo swala wazi.
Lakini vile vile nilikuwa sijui na Ah, sijapewa mwaliko.
Haukupewa mwaliko? Hamna ukaribu ule wa zamani tena?
Ah, mimi tangu zamani sina ukaribu nao.
Ni kwamba Mama Khadija Kopa anakuambia kwamba yeye ukaribu na wakina Mama Dangote hana tokea zamani. Kwa hiyo hata kwenye birthday ya Mama Dangote hakualikwa, na yeye pia hata kwenye baby shower ya mtoto wake hakualika. Lakini katika uzazi bwana, tumeona wote wameshirikiana. So hivyo ndivyo ambavyo wanavyoishi kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana huko mitandaoni. Sasa basi, hapa peji mbalimbali zimekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba akijibu swali la mwanahabari, mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa anasema kuwa hana ukaribu na familia ya Diamond Platnumz. Ameongeza kuwa hata kwenye sherehe siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote pia hakupewa mwaliko. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Naam mtazamaji, bwana, kama unavyoelewa kwamba hii bwana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo hakuna mtu alikuwa na expect, kwani Mama Dangote, Esma Platnumz, wote hawa bwana ni kama vile kulikuwa kuna rumors zimesambaa mitandaoni kwamba hawamkubali Zuchu hata kidogo, yani hawamtaki Zuchu awe katika familia yao, walikuwa hawamtaki Zuchu awe ni miongoni mwa watu ambao yani member, family member. Haikujulikana sababu ni nini, lakini ni kama vile huaga mara nyingi hawaonyeshagi ushirikiano katika vitu ambavyo vinaendelea kumhusu Zuchu na Diamond kwa ujumla. Sasa basi, na hii imejionyesha hata katika party ya birthday ya Mama Dangote, Zuchu hakualikwa. Lakini pia vile vile ukiachana na issue ya party, hata juzi katika ile baby shower ya Zuchu ni kwamba Mama Dangote wala Esma Platnumz hawakwenda. Sasa hili jambo bwana limekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli mitandaoni, watu wakawa wameshaelewa kwamba it's obvious, yani ni black and white kwamba Mama Dangote bwana na Esma Platnumz hawamkubali Zuchu hata kidogo. Sasa basi baada ya Diamond kuposti kwamba tayari Zuchu ameshajifungua, imekuja kama surprise. Ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana washangae na kuona kama vile Mama Dangote sasa ameanza kuonyesha ushirikiano baada ya mjukuu wake kuwasili duniani. Kwani tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote tumekuta ameposti ile picha ambayo Diamond alikuwa ameiposti, picha ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond akiwa yuko hospitalini pamoja na Zuchu baada ya kujifungua. Baada ya kuposti bwana, ni kwamba hapa chini akaandika maneno yafuatayo. Mama Dangote ameandika kwamba karibu bi mdogo wangu N kwenye mabano, ikiwa inamaanisha kwamba huyu binti wa Diamond na Zuchu jina lake linaanziwa na N. Alafu akasema kwamba binti Nasibu kichwa, tunakupenda sana. Haya, uje kunichukulia mume sasa, uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Hii bwana inamaanisha kwamba Mama Dangote bwana anatamani sana mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz awe na shingo kama ya kwake. Unajua bwana, shingo ya Mama Dangote ni shingo fulani hivi ya kujikatakata. Kwa hiyo Mama Dangote anatamani mjukuu wake naye awe na shingo kama ya kwake ya kujikata. So kwa wale watu ambao walikuwa wanadai kwamba Mama Dangote na Zuchu hawaelewani, basi hii hapa inakuja kuwa kama vile aibu kwao. Naam mtazamaji, bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana.
Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie Zuchu ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na Zuchu it's official tayari, Zuchu ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya Zuchu, lakini baada ya baby shower ya Zuchu bwana, ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu Zuchu kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba Zuchu bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na Zuchu mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na Zuchu wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie Zuchu. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati Zuchu anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanaye duniani akiwa na Zuchu hospitalini, akiwa na muencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la kujifungua kwake. E bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa Zuchu, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya Zuchu akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kwelikweli, madaktari wamemzunguka, lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. E bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndo usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanaye akiwa yuko na Zuchu. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond. Maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani. Our precious little angel, yani kama vile hapa our precious little angel akiwa anamaanisha kwamba malaika wetu wa thamani kabisa. You are already loved more than words can ever say, akiwa anamaanisha kwamba tayari unapendwa kuliko hata ambavyo maneno yanaweza yakaelezea. Diamond akaendelea hapa kuweka makopa ya maua maua, makopa vi-emoji fulani hivi vya mtoto, makopa kopa ya kutosha. Hii bwana ni kuonyesha kwamba mtoto aliyezaliwa bwana ni wa kike.